Basi ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Mungu amenipa nafasi nyingine tena ili niweze kuongea nawe msikilizaji wangu. Na siku hii ya leo tutaenda kuongelea juu ya maombi, jinsi ambavyo yameweza kuipandisha juu sana kiuchumi Korea Kusini. Basi nitaenda kuomba na kisha tutasoma neno la Mungu na nitaendelea. Baba yetu Mungu wa uzima, alibarikiwe jina lako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wema wako na fadhili zako zilizokuu. Umetupa nafasi nyingine Bwana ili tukapate kulitafakari neno lako, na neno lako Mungu linapotumwa kwetu linafanya makusudi ambayo kwalo umelituma. Basi Baba, ninaomba kanipe hekima, maarifa na ufahamu, Roho wako Mtakatifu akiniatamia na ukamwezesha hata msikilizaji wangu Bwana kuweza kuvumilia na kukisikiliza kipindi hiki na kikawe na faida na manufaa kwake, katika jina la Yesu, amen. Basi ninachukua nafasi hii kukualika tena, na bila kupoteza wakati, basi tusikilize neno la Mungu, nalo litatoka katika Nyakati wa Pili sura ya 7 na ule mstari wa 14. Inawezekana ni neno ambalo umelisikia mara nyingi na yumkini umeweza kulisoma hata leo au jana au hata juzi, lakini neno la Mungu lijipya kila siku. Amen. Karibu msomaji wangu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha
watajinyenyekesha, watanyenyekea mbele za Mungu na kuomba na kuutafuta uso wa Mungu
na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya,
na kuacha maovu yetu, madhambi yetu, mambo yetu yote mabaya,
basi nitasikia toka mbinguni
hapo Mungu atasikia kutoka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao
na kuwasamehe dhambi yao, na nchi yao itaponywa, yaani nchi itapona.
na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafunguka
Sasa macho yangu yatafunguka
na masikio yangu yatasikiliza
na masikio yangu yatasikiliza
maombi ya watu waombao mahali hapa.
ya watu waombao hapa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la Mungu, na nimeona nilisome neno hili kama kitu cha kutuongoza ili tupate kuingia katika mtandao wa maombi. Na ukitaka kuingia unaweza ukatutumia namba yako, tutakuingiza kwenye mtandao wetu wa maombi ambao unaitwa Mtandao wa Waombaji Tanzania, ili tuweze kusimama pamoja tuiombee nchi yetu, ili Mungu apate kuibariki nchi yetu na kuiinua katika viwango vya juu vya kiuchumi. Nimesema jinsi maombi yalivyoipaisha Korea Kusini kiuchumi. Ni hivi karibuni nilikuwepo Korea Kusini, nimekuwa nikienda huko, lakini nikajifunza kitu kimoja. Ile nchi ilikuwa ni nchi maskini, na mwaka 61 uchumi wao ulikuwa unafanana kabisa na Tanzania, kwa maana ya kwamba GDP ya Korea Kusini na GDP ya wakati wa Tanganyika ilikuwa inafanana kabisa kabisa. Lakini ni nini ambacho kimewafanya wenzetu wakapiga hatua kwa haraka sana? Na tukilinganisha kwa upande wa rasilimali, Tanzania Mungu ametubariki kuwa na rasilimali za kutosha ukilinganisha na Korea. Korea ukiangalia nchi yenyewe ni karibu miamba miamba, ina mito ambayo mito inalindwa kama mboni ya jicho. Na kitu ambacho Mungu amewajalia ni kuwapa ufahamu na maarifa ya kiteknolojia ambayo sasa hivi ninavyozungumza namna hii, yawezekana unaangalia ukitumia simu ya Samsung, yawezekana unaangalia kwa kutumia simu ya LG, yawezekana vipo vitu vingi. Friji lako linaweza likawa la LG, linaweza likawa la Samsung, linaweza likawa la bidhaa mbalimbali ambazo zimetoka Korea Kusini. Wenzetu hawa mwaka 1974 kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Billy Graham, alikuwa amekuja pale Seoul. Alipokuja katika ule mji mkuu wa Seoul, yani mji mkuu wa Korea Kusini, akasema ngoja tuombe, na walikusanyika watu wapatao milioni 1, na wakasema tunahitaji kuibariki nchi yetu ya Korea. Mwaka 74 sio mbali sana, mimi nilikuwa kidato cha nne, nilikuwa darasa la 4. Wakasema tuibariki nchi yetu ya Korea.
Kwa wakati huo Korea ilikuwa ni nchi maskini sana. Nilionyeshwa majani ambayo watu walikuwa wanakula bila kupika, ni kama majani ya viazi, kama matembele fulani hivi, walikuwa wanakula bila kupika. Nchi ile kuna wakati wa baridi sana, watu walikuwa wanakufa kwa baridi, walikuwa wanakaa kwenye mabanda yaliyotengenezwa kwa nyasi. Hali ilikuwa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, kasoro katika miji mikuu michache kama vile Seoul, kwa sababu pale alikuwa anakaa mfalme aliyekuwa ameitawala Korea ambaye alikuwa ametokea Japan, na hali ilikuwa ni mbaya. Wakaona tutafanyaje? Ndipo walipoingia kwenye maombi mwaka ule wa 74. Wakakusanyika watu wapatao milioni 1, wakasema tutaenda kumulilia Mungu ili Mungu apate kuibariki Korea, maana tumeambiwa tukimwomba Mungu anasikia. Ndivyo walivyoweza kufanya, ndivyo walivyoweza kuomba. Wakaomba mbele za Mungu na Mungu akaanza kujibu maombi yao. Baada ya maombi yale, wakaamua kuwatuma vijana wao kwenda shule. Wakatuma wengine kwenda Marekani, wengine kwenda Japani, wengine kwenda sehemu mbalimbali kujifunza, na wakasema watakaporudi wasaidie kuijenga nchi yao. Na wale vijana walifundishwa, wakaondoka wakiwa na uzalendo mkubwa. Walioenda kusoma Marekani walirudi, walioenda kusoma Japani, walioenda kusoma Uingereza, Ujerumani, wote waliweza kurudi kwa ajili ya kuijenga nchi yao. Na baada ya hapo walikuwa hawana fedha. Ninafikiri walikopa mahali fedha ambazo waliziita seed money, na baada ya hapo sidhani kama walirudi tena kukopa kule, walimaliza. Walichokuja kukifanya baada ya hapo ni kuiendeleza nchi yao. Lakini nini kilizaa hii? Ni kama ambavyo tunajifunza leo, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Je, wewe umeitwa kwa jina la Bwana? Na ametuambia kama umeitwa kwa jina la Bwana, akasema kama tutajinyenyekesha, sio kama tutajiinua, sio kama tutafanya fujo, sio kama tutagombana, lakini kama tutajinyenyekesha. Alafu wapi? Mbele za Mungu. Na kufanya nini? Na kuomba. Tukishaomba na kufanya nini? Na kuacha uovu wetu, ndipo Mungu anaposema ataiponya nchi yetu. Kumbe basi kama Watanzania tunapaswa kunyenyekea na kusogea mbele za Mungu na kumwomba Mungu. Wakati mwingine tunaweza tukawa na kelele, lakini je, ni mara ngapi umeamua kuomba kwa ajili ya nchi yako? Je, ni mara ngapi umeamua kuomba kwa ajili ya viongozi wako? Biblia inasema katika Timotheo, kabla ya mambo yote anataka dua na maombezi vifanyike kwa ajili ya watawala, yaani wakuu wa nchi waombewe, ili wawe na hofu ya Mungu ya kuongoza nchi katika hofu ya Mungu. Unajua, wakati mwingine tunawasahau hawa watu kuwaombea na kisha tunawajazia lawama. Ni kweli kabisa, ninasema hata nikiwa mimi nikakaa pale, kama sitakuwa na maombi kila siku nitapokea furushi la lawama, maana wakati mwingine nitaamua kama binadamu. Lakini kama tutawaombea wakiwa kama wanadamu, wataamua wakiongozwa na Mungu. Wenzetu Korea waliamua kuomba na Mungu akaanza kuwaongoza viongozi wao, wakaanza kufanya mambo ambayo leo yanayoshangaza ulimwengu. Wao walikuwa dunia ya tatu kama sisi tulivyo, lakini kupitia yale maombi, baada ya miaka michache wakaanza kupiga hatua. Leo tunavyozungumza, Korea Kusini ni miongoni mwa nchi ambazo ziko ulimwengu wa kwanza, lakini pia ni miongoni mwa nchi tano ambazo uchumi wake umesimama hautetereki. Kati ya nchi tano ambazo uchumi wao umesimama vizuri hautetereki, Korea Kusini ipo. Ukienda Korea Kusini, miundombinu yake utashangaa. Kwanza tu ukifika Incheon International Airport pale utashangaa ile airport jinsi ilivyo kubwa, ilivyo nzuri, ilivyo ya kisasa. Kote kote utakakoenda utakuta barabara nzuri zimejengwa vizuri, miundombinu imekaa vizuri. Ukiangalia reli za matreni ya umeme zimejengwa vizuri, zimepita pale Metropolitan Rail pale Seoul, ukiangalia jinsi ilivyojengwa ni ya kisasa zaidi.
Nimekuwepo London mara kadhaa na nimesomea kule. Ninajua kuna underground kule, reli za chini kule. Lakini kiubora na ukiangalia jinsi ambavyo zinapendeza za Korea ni zaidi ya zile zilizoko London. Nimekuwepo Lisboa au Lisbon. Unaweza ukaona wao wana vireli vya matreni yao yanapita juu kwa juu, zimechoka, huwezi ukalinganisha na Korea Kusini. Lakini kwa nini wenzetu wamefikia hapo? Nije kiroho pia, katika makanisa makubwa duniani, yani mega churches, ukichukua makanisa 50, 40 yako Korea na 10 ndio yako sehemu zingine. Fika pale Seoul kwenye kanisa la mtumishi mmoja ambaye amelala katika Bwana, anajulikana sana, alikuwa anaitwa Yongcho. Ukienda lile kanisa, ibada moja watu wanaoweza kukaa kwa wakati mmoja ni 350,000. Lile kanisa lina watu malaki mengi. Ukienda wana sehemu wanakofanyia maombi inaitwa Prayer Mountain. Kule zamu unakuta ni watu 80,000. Hata sasa hivi ukienda utakuta watu walioko zamu ni 80,000. Sasa utakuta kuna watu wa mataifa mengine, watu wanaotoka sehemu zingine kuja kuomba pale kwenye mlima. Utakuta kuna watu wasiopungua 130,000 kila siku wako kwenye mlima ule wanaomba, wengine wakiteremka, wengine wanapanda. Nimepata bahati ya kuweza kuwepo katika bunge lile, kutembelea lile bunge la Korea Kusini. Lile jengo letu la Dodoma nikashangaa kabisa, linafanana na bunge na jengo la bunge la Korea Kusini, lakini lile limekuwa dogo sasa, wamejenga jingine, lakini ni linafanana kabisa kabisa. Sasa ukiingia kule bungeni unapanda juu, ukipanda juu utakuta kuna chumba kimewekwa viti 150 na kumewekwa zulia kubwa. Watumishi wa Mungu wakati bunge linaendelea wanaomba usiku na mchana mpaka bunge liishe. Sisi tunaomba hivyo hata kama kwenye bunge letu haijajengwa hiyo sehemu. Je, ni wangapi wanachukua nafasi kuliombea bunge ili liweze kufanya majukumu yake, ili wabunge wetu wasiwe na roho yoyote ya tamaa, wakapenda nchi yao, ili wakazungumza yale yanayopasa kwa ajili ya maendeleo ya nchi? Wangapi wanaamua kujinyima chakula wakifunga na kuomba, kuombea uongozi wa nchi yetu ili Mungu apate kuwaongoza? Wote tunatamani nchi yetu iweze kufanikiwa, lakini kumbuka shetani hapendi hayo. Kwa hiyo kama sisi hatutaomba, ina maana shetani anaweza akapata nafasi ya kuwatumia vibaya. Wenzetu walichukua hatua ya kumwomba Mungu, walichukua hatua ya kumlilia Mungu na nchi yao ikapanda kiuchumi, ikafikia pale. Ukitembea katika miji yao utapenda, na ni sehemu ambayo nimeona hata vijana wana nidhamu kama ambayo tulikuwa nayo miaka iliyopita. Huwezi ukaingia kwenye treni pale, kijana wa Kikorea anakuangalia umri umemzidi, halafu akabaki kwenye kiti. Japo siku za leo tunasema ni haki za binadamu, labda kama mtoto anaumwa, lakini kijana ana nguvu. Mzee huyu namuona ni mzee kikongwe kabisa, kijana hawezi kuachia kiti. Mimi nilipofika pale nikasimama, kijana mmoja akasema unapaswa kukaa hapa. Nikamwambia hapana tu kaa mwanangu. Vijana wengine wakainuka, akasema kwa kacha yetu, kwa desturi zetu na mila yetu ni lazima mzee akae. Kwa hiyo kama hautakaa, sisi tunaambiwa tusimame ili tuweze kusimama pamoja na wewe. Ikabidi nikae. Leo tumeviacha vitu vingi mno mno. Nirudi kwenye namna gani nchi ya Korea ilivyoendelea au ilivyonufaika kiuchumi. Baada ya maombi yale, Mungu akaanza kuigeuza nchi taratibu, akawa anaitoa hatua moja hadi hatua nyingine, miundombinu ikajengwa, watu ajira zikatengenezwa. Na ninakushangaza kitu hiki unaweza ulikuwa ukijui. Ndio mahali pekee ambapo hata watu wanashauriwa kula hotelini wote, uruhusiwi, wana discourage sana kupika nyumbani, sababu yale mabaki ya vyakula watapeleka wapi? Wanazuia magonjwa, wanajaribu. Kwa hiyo kila mtu utakuta anakula hotelini. Ni nchi ya namna yake, lakini ni mahali ambapo tulikuwa tunaambiwa tubebeni tu pasipoti zenu, unaweza ukazunguka masaa 24 kwenye mitaa yote. Kwa mfano, nikaa nimetoka pale, nikaa nimeenda sehemu fulani inaitwa Bujombu, kuna kanisa fulani la rafiki yangu ana waumini kwao kule watu wachache, lakini walikuwa ni 60,000. Nimeenda kule kwenye lile jiji, Nikaambiwa okay, unaweza ukatembea kwenda mahali popote unapotaka, bora tu uwe na pasipoti yako, kwa sababu unaweza ukakutana na watu wakakuuliza umetoka wapi, na hali nyakati zile ndo kulikuwa na mambo ya ugaidi gaidi na nini. Lakini kwa nini wamefika mahali hapo? Kwa nini wamefika mahali hapo? Hatuwezi kusema ni kwa sababu wana akili sana, hatuwezi kusema ni kwa sababu ni wajanja sana, lakini kitu kimoja, hofu ya Mungu iliwakamata baada ya yale maombi, na kila mtu akajua kama Biblia inavyosema, unapofanya jambo lolote ufanye kama kwa Bwana. Kwa hiyo hata tunapofanya kazi maofisini tufanye tukijua kwamba tunafanya kama kwa Bwana. Tumeaminiwa na serikali, tufanye kama kwa Bwana. Ndiyo serikali imetuamini, ndiyo tumeajiriwa na serikali, lakini tunapofanya tufanye kama kwa Bwana, kwa sababu kwa Mungu tutatoa hesabu. Unapokuwa sio mwaminifu, ujue kabisa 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 Mungu anakuona na unakuwa hufanyi kama kwa Bwana. Hicho ndicho kitu kilichowafanya wenzetu wafike mahali pale walipofika. Nirudi tena nimalizie. Nimesema wale rasilimali walizonazo ni chache sana, lakini sisi tukiangalia, wakati mwingine tunashindwa na wakati mwingine hata tunaogopa hata kusema, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika tu. Kwa mfano, mimi mwenyewe ni mtaalamu wa chuma hapa. Mimi ni metallurgy engineer. Kuna chuma Mchuchuma, kwa maana nafikiri ni kwa ajili ya chuma. Alafu kuna mahali panaitwa Liganga, maana yake pale kuna makaa ya mawe. Kwa hiyo kama ambavyo nimetembelea nchi za Ulaya ikiwepo Uingereza na sehemu zingine ambapo tulikuwa tunaona yale palipojengwa matanuru makubwa kwa ajili ya kutengeneza, kuchenjua huo udongo uweze kuwa chuma. Yale yamejengwa ni marefu na yalikuwa yanatumia makaa ya mawe, yale yanaitwa mablast furnace. Kwa hiyo chuma inawekwa kule juu, inapowekwa kule juu inapigwa na moto wa makaa ya mawe, alafu huku chini wanakuja kutepu, wanakuja kuchukua ile chuma, wanaichukua katika vyombo maalum, wanaenda kuimimina kwenye mashimo shimo au molds ambazo zinaitwa pits. Kwa hiyo inamiminwa pale, alafu ikisha miminwa pale ile inaonekana kama pig iron. Baadaye ndipo wanapoenda kuiprocess. Lakini sasa chuma ya kwetu ya Mchuchuma ina zaidi ya hivyo, na Tanzania imebarikiwa kwa mambo mengi. Ina chuma yenyewe kwa maana ya kwamba yani iron per se, lakini ndani yake utakuta kuna madini yanayoitwa titanium. Titanium ni madini fulani ambayo hayareact na kitu chochote chini ya degree 800 centigrade. Na titanium ndio kidogo ukichanganya na ile chuma ukayeyusha pamoja, itakapokuwa imechanganyika katika viwango fulani fulani au ratio fulani fulani, ile chuma au hiyo material itakayokuwa imepatikana, unaweza ukatengenezea mabodi ya ndege. Inaonekana kama jaribosi au aluminium, lakini ni titanium, kwa sababu kama bodi la ndege likitengenezwa kwa kutumia aluminium, litakapoenda kwenye nchi ambazo tunaitaga sub-zero temperatures, ambapo joto lake ni chini ya nyuzi 0, ina maana lile litabomoka, yani litapasuka, litacrack. Kwa hiyo wanatengeneza kwa kuchanganya na titanium ili kuweza kupata bodi zuri la ndege. Lakini vivyo hivyo kwa ajili ya manyambizi au submarines, kwa sababu kule kuna chumvi, kuna nini, unaweza ili uweze kuwa salama ni lazima utumie hiyo kitu titanium uweze kuchanganya. Naweza ukaniuliza namna gani? Ninafahamu hivyo vitu pamoja na kwamba ni mchungaji, lakini ni professional yangu. Kwa hiyo hayo tunayo, lakini pia tunayo kitu inayoitwa chromium, kuna nickel. Sasa ukichukua steel ukaunganisha kwa asilimia fulani na nickel na chromium, utapata kitu kinachoitwa stainless steel, yani chuma ambayo haina kutu, ni viwango tu vya ratio. Lakini pia kuna molybdenum, kuna vanadium, yani kuna madini mengi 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 mengi. Sasa nini kinatupasa tufanye sisi kama watu wa Mungu? Watu wa Mungu, kinachotupasa ni kuwaombea viongozi wetu, kuwaombea na washauri wao. Najua washauri ni watu muhimu sana kuombea, kwa sababu ukisoma katika Biblia wakati Mfalme Sulemani alipofariki, mtoto wake akarithi nchi akawa mfalme. Sasa akaomba ushauri kwa watu wazima, wakamwambia kipindi cha baba yako kodi ilikuwa juu sana, Sasa shusha kidogo. Yule kijana akaenda kuomba ushauri kwa vijana wenzie. Alivyoenda kuomba kwa vijana wenzie, then wakamuuliza unataka nini? Akasema ninataka ushauri. Wakamwambia, kawaambie kidole kidogo cha mkono wangu hiki ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeredi, mimi nitawapiga kwa nge. Ile ushauri mbaya ulisababisha ile nchi ikaweza kugawanyika mpaka kama ambavyo tunafahamu kwenye Biblia. Kwa hiyo kuna umuhimu sana, lakini licha ya hayo kuna mambo mengine tunayazembea sisi, na mimi nimesema hapa kanisani mtu asizembee. Kwa mfano, mtu anakataa kilimo wakati kilimo ndio ajira ya kwanza aliyoitoa Mungu. Alisema mwanadamu aende akailime nchi, akailime bustani. Lakini unakuta vijana, kwa sababu tulikuwa tunapewa adhabu shuleni, tunapewa adhabu shuleni kwamba nenda kalime. Kwa hiyo tukaona kilimo ni kitu kibaya. Ukija huku vijana tukikutana, umetoka kijijini unakuja sekondari Azania, labda unakutana na vijana wenzio wanakuambia wewe mtoto wa peasant wewe. Kwa hiyo unajisikia vibaya. Kwa hiyo tukachukia kilimo. Lakini hebu tuangalie kilimo jinsi ambavyo kinaheshimika katika ulimwengu au katika nchi ambazo zimeendelea. Maana tunajua pasipo chakula, hata kama unayo madini madude gani, magari manini, ukikosa chakula. Nitoe tu mfano, tumekaa na mtu labda sijui imetokea tulikuwa tunafanya nini, yule mtu ana mabilioni ya dollars, halafu ana magari yake na madege yake yote yako pale, akakosa chakula kwa siku mbili ya tatu. Nikimwambia mimi ninacho chakula changu sikupi, ninao mkate mmoja ila sikupi. Nikimwambia haya, unaweza kununua kwa kiasi gani? Kwa sababu anaona kifo kinamkaribia. Mkate ule mmoja anaweza akasema, bwana, ninakupa gari langu hili, Mercedes Benz, ninakupa gari langu hili, kwa sababu chakula ndio kitu cha msingi. Tukilima uchumi wetu utapanda. Lakini kuna maziwa. Ukisoma katika Mwanzo 1 mstari wa 26, Biblia inasema mwende mkatawale nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini. Kwa hiyo kumbe samaki tukiwatawala, tunawatawalaje? Tunawafuga, inakuwa ni fedha. Kuna vitu vingi pale vimeelezwa, lakini ambavyo leo hatuviona. Lakini maombi yatafungua macho ya watu wetu. Kuna dhahabu, kuna almasi, kuna tanzanite, kuna madini mbalimbali nchi yetu Mungu ameibariki. Lakini ni nini kitakachotufungua macho? Ni maombi. Kwa mfano makanisani miaka iliyopita ulikuwa unaambiwa mambo ya kuchimba chimba, mambo ya madini hayo, mambo ya dhahabu hayo ni mambo ya majini jini na mapepo. Sasa sisi tunajua tumepewa jina lipitalo majina yote, na wengi tunafahamu. Nikiambia pepo kwa jina la Yesu, pepo toka. Nikiambia jini lolote ile kwa jina la Yesu, yaani jini usiseme kwa jina la Mungu, wewe litajie tu kwa jina la Yesu litaondoka. Kama ni kwa jina la Mungu nakwambia utakesha hapo aliondoka kabisa kabisa. Na hii tuna uzoefu, lakini tukawa tunashindwa kutumia nafasi yetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sasa, wakati huu ninapoenda kumaliza, Mungu atufungue macho ili tuweze kutumia rasilimali ambazo Mungu ametubariki. Tunayo mito leo na tunaambiwa tu ni mita 60 kutoka vyanzo vya maji, kule kunakopita mto ndio shughuli za kibinadamu zifanyike. Leo mito yetu inapita, hakuna mtu ambaye amechukua hatua ya kumwagilia maji, kilimo cha umwagiliaji. Leo kuna ziwa Victoria, hakuna anayetumia kwa ajili ya kumwagilia. Kuna ziwa Tanganyika, hakuna anayetumia, ni wachache, labda vijana wa JKT tu hapo. Kuna ziwa Nyasa, wangapi wanatumia lile? Kuna mito mingi ya Rufiji. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja Mwisraeli, tulikuwa tunasafiri wote kwenda Mtwara. Aliniuliza ni masaa mangapi kutoka hapa kwenda Mtwara. Nikamwambia kwa mwendo tunaoenda tukienda kistaarabu ni masaa 8, lakini tulitumia masaa zaidi ya masaa 21, kwa sababu tulikuwa tukifika mahali akiangalia namna hiyo analia, anasema imekuwaje maji haya? Akasema mnaposikia mto Yordani msifikirie labda namna gani, ni mto mmoja tu, lakini ninyi mna mito mikubwa. Akiangalia mapori anauliza haya ni ya nani? Nikamwambia hii ni mali yetu wa Tanzania. Akaambia una maana unaweza ukapata ardhi hapa? Nikamwambia yes, ni swala tu la kumtafuta mwenyekiti wa kijiji. Nikihitaji heka 50, ina maana kwamba iko chini ya mamlaka ya kijiji.
Kama watakuwa nayo nafasi wataniambia kuna mahali hapa. Akana nigeuka akaniambia, sasa kwa nini wewe maskini? Nikamwambia sina pesa. Akamwambia huna pesa wakati una hivi vitu. Tukaa tukipita mahali anashangaa. Tumefika Rufiji anashangaa. Tukaenda humo mote na Njilinji humo. Tukaenda zetu hapo wapi Mchinga. Tukaenda zetu mpaka kila mahali akisimama na nani. Kwa hiyo ikabidi tulale njiani. Tukalala Lindi baada ya kufika Mtwara. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi gani Mungu amebariki nchi yetu. Ukiangalia huko haya, tuangalie tu mtu hawa wanyama tulionao ambao Mungu ametupa. Hatuwalisha, hatufanyi nini. Kinachotakiwa ni sisi tu kuwa waaminifu kuwalinda na kuhakikisha kwamba wote tunakuwa walinzi wa rasilimali zetu. Watu wasichukue pembe za ndovu, wasiwaue wanyama, wasifanye nini. Huo wote ni utajiri Mungu ambao ametupa. Akatuwekea na mlima wa Kilimanjaro. Mlima wa Kilimanjaro uko pale. Mimi nikiendaga pale inabidi nipande kidogo. Ukifika tu pale kwa pa kuingilia Marangu kwa mfano, yaani unakuta hali ya hewa ni nzuri, ni nzuri. Watu wote wangetamani kwenda pale. Na unapoenda pale ina maana ni pesa. Lakini kwa nini Watanzania tumebaki kuwa maskini namna hii? Ni kwa nini? Je, ni kwa sababu sisi hatufahamu? Je, ni kwa sababu hatujasoma? Mbona tuna watu wengi wasomi wenye ma PhD, masters usiseme, degree za kwanza zimefloat. Ukiwakamata tu wamachinga watano hapo, ukiuliza wenye degree unaweza ukakuta watatu wana degrees. Lakini kwa nini hatusogei? Hapa inabidi tumrudie Mungu. Hapa inabidi turejee mbele za Mungu, tumlilie Mungu, tumsihi Mungu atutendee kwa rehema, aiponye nchi yetu. Maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, tunyenyekee mbele za Mungu, tumlilie Mungu aiponye nchi yetu. Mungu aweze kuona rehema juu ya nchi hii, airehemu nchi yetu, na ndipo yeye atakaposikia, na atakaposikia ndipo atakapoiponya nchi. Sasa ukisikia nchi imeponywa, yani ina maana ni uchumi utakuwa umepona, watu wenyewe afya zetu zitakuwa zimepona, magonjwa ya milipuko na vitu vingine Mungu atayazuia ili tuweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo ninaishia hapa. Nitakapokuja nitakuja na sehemu ya pili. Miundo mbinu gani iko Korea? Vitu gani vya kushangaza ambavyo Wakorea wamevifanya? Katika jina la Yesu, amen.